Fact namba mbili, inventory ya kwanza kabisa is the knowledge ambayo tayari imeshalala hapa. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni inventory. Sasa kwa wale ambao hamjapitia kwenye masomo ya biashara, labda hizi term kidogo ni bado mpya, ni kwamba asset ni kitu chochote ambacho kinatumika kuzalisha income. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kama mashine, inaweza ikawa ni nyumba. Kama nyumba yako inakuzalishia kipato cha ziada, hiyo nyumba ni asset. Kama nyumba yako inakunywa tu fedha zako, inakunywa income, that is not an asset, that is what tunaita liability. Maanake ni mzigo huo kwa hata mashine kadhalika, hata biashara. Labda kwenye projection ya baadaye uone kabisa sasa hivi inakunywa pesa zangu, lakini kwa projection ya miaka 5 itarudisha pesa zangu zote. In that case you can call it an asset. Lakini kama hauna projection, unapotezea pesa, that is tunaita liability. Kwa Kiswahili sasa sijui ni jina gani, sijui, hizi ni accounting terms.